Watafanya nini?
Watakufa.
Watafanya nini?
Watakufa.
Watafanya nini?
Watakufa.
Yeah!
Yeah!
Hallelujah!
Fire!
Sema fire!
Fire!
Sema fire!
Fire!
Ay, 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 ay. Wazawa wote wa kwanza wa wachawi wangu ambaye ni wa Misri, yoyote amekuwa tatizo kwako, Mungu amweke alama saa hii, ili ukitoka hapa, hata kama kumbali, upigiwe simu, upigiwe simu, yule alikuwa anatuangamiza.
Aha. Usiku wa leo Aha. Yes. Aha. Yes. Aha.
Sasa ona, sasa ona, sasa ona. Nasema kila aliyekufuatia kwa ubaya, Jehova mweke alama, Jehova mweke alama, Jehova mweke alama. Sema amina, sema fire.
Amina. Fire.
Hapa si hey. Hey. Kila mzaliwa wa kwanza, yoyote asiyetaka kukuachilia mwanangu, aliyekamata hatima yako, aliyekamata mafanikio yako, akasema utajifia bure, anafurahia kuona ukiteseka, ukizunguka zunguka na tabu. Nasema we reverse. Nasema we reverse. Sijakuelewa, reverse. Tena unafanya tu kwa maringo, sema na ujasiri, sema reverse. Hey! Hey, hey, hey. Huyu Mungu ni mtamu. Huyu Mungu ni nini? Tena nashindwa mbona sikuje Wednesday. Tena nashindwa sikuje Wednesday. Wednesday iko Mungu hapa au yuko? Yupo Mungu hapa, yupo. Nasema yupo Mungu hapa, yupo. Mungu nisaidie. Nisikose Wednesday. Nije hapa nione wachawi wangu akikufa. Dada, Farao anakuacha. Uko, remember, uko kwa nchi yake na uko na kipawa. Uko Mkristo kabisa, lakini bado uko Misri. Kuna watu wameitwa, kuna watu wako na neema kubwa, kuna watu wako na upako, kuna watu wako na vipawa vikubwa, lakini bado wanaishi Misri. Jamaa amezaliwa na hatima kubwa sana. Hey, jamaa amesoma kona PhD lakini ako Misri. Hey, ya dada, jamaa kona masters lakini ako Misri. Ya. Shetani amekuacha umeolewa, lakini ile ndoa yenyewe ni Misri. Shetani amekuacha umepata kazi, lakini ile kazi yenyewe ni Misri. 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 Unapanda milima, unapanda na ndimi kali lika yabo sakatola badia, lakini ndimi unazikaangia Misri. Unakuja kanisa, lakini bado uko kwenye nchi ya Misri. Hey, tunakuona umekuja kanisani, umepiga suti, unakaa vizuri, lakini bado uko kwenye nchi ya Misri. Mdada amepiga kipodozi kama pasta wangu hapa na kama mweupe kabisa, na ameweka lipstick, lakini bado yuko Misri. Aposto amevaa msalaba tena ya black, anatishia shetani na kanguo kazuri hapa ka ready-made, tena na kizungu kali, lakini bado Misri, Misri. Wanaabudu hapa waimbaji, wanaabudu, wanatuambia turuke, tunaruka, lakini bado wanaporuka wako kwenye nchi bado ya Misri. Misri. Maana Farao anakuambia huwezi toka hapa, huwezi. Unajaribu kujitoa, anakuambia unaenda wapi? Kuja hapa. Asubuhi nilikuwa naongea na dada mwingine, ananiambia dadi, mimi niko na shida, nikifikisha 5,000 sijui ni shida gani na kujanga. Mwingine alikuanga chairman wa vijana wangu, aliwahi niambia kwa ofisi, akaniambia baba, mimi nikifikisha 40,000 mipaka. Farao anakuambia wewe hufai kutunza hela. Farao yule mchawi Kendi anakuambia wezi inuka. Asante kwa kumkata kabisa. Unaita ukuje ibada ya moto kama hii, tukusaidie utoke Misri. Unadinda kabisa, unaona hamna haja ya kwenda, maana hata mimi naweza jiombea. Waulize wana Israeli, wamemwambia Musa, huo Mungu unayemwita kila siku, kwani sisi hawezi akatusikia? Aliwaambia enendeni, wakaenda. Walivyokanyaga mlima, mtetemeko hatari ukakuja, wakapiga mbio tena kwa Musa, wakamwambia ulivyozoea kuongea naye, nenda usikiliza na kuambia nini, kisha uje. Si kila mtu amepewa mamlaka, na wewe hata kama unakata ndimi kama kuliko aliyejazwa kabisa, unaweza kuwa sio wewe Mungu amekuita tu, bali kuna yule ambaye amepewa nguvu na mamlaka ya kukutoa kwenye hali. Ndio maana uko hapa kwa Nabii Mzigura, hakusaidi utoke kwenye hali shetani aliyokuweka, maana kubarikiwa kwako ni lazima. Hatima yako na ratiba ya maisha yako ilipangwa na Mungu. Kwa hivyo hakuna geni machoni pa Bwana, ila kwako yote ni mafumbo, lakini kwa jina la Bwana yamefunguliwa. Njoo hapa, funguliwa, uwe salama, uone Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amen. Yaani Enoku nadhani ni rahisi. Si rahisi. Bwana akatoa hii siku akasema watu waje wafanyeje? Wasaidike. Na mimi nimeamini. Nimekaa siku 3 pale mlimani. Nasiweka tu kitu hapa, lakini ona venye nalipuka. Kalabadabada. Niko mnyonge. Niko mnyonge. Niko na nguvu. Ora bahada. Hata pepo saa hizi zinaenda kulia, zinaenda kulia saa hii. Sema amen. Inua mkono wako, nyanyua kabisa, nyanyua mkono wako. Sema Bwana, nitoe Misri, maana nimechoka, kwa jina la Yesu. Sema kila Farao aliyenikamatia anga, agakamata mafanikio yangu, agakamata urithi wangu, agakamata maombi yangu, agakamata biashara vyangu, agakamata ndoa yangu, agakamata watoto wangu. Sema leo uniachie, na kama uniachii, mapigo juu yako. Kasirika, piga makofi, sema mapigo, mapigo juu yako, mapigo juu yako, mapigo juu yako, mapigo juu yako. Yeah! Mapigo juu yako. Holy Ghost fire in the name of Jesus. Amen. Hey. Yaani nikiangalia jinsi Farao amewekea watu mipaka, anakuambia enda, lakini usiende mbali. Anakwambia ni sawa, Bwana amekutetea, enda pata kazi, lakini hiyo kazi haitaenda mbali. Aya bana, sijui kama kenye naongea mnanielewa 100 kwa 100. Kuna watu wananielewa 100 kwa 100. Pata ndoa, lakini hiyo ndoa haitaenda mbali. Kuna watu wamepewa mali, lakini wakawambia pokeeni hiyo mali, ila hiyo mali haitaenda mbali. Unaingia kwenye mahusiano serious kabisa, serious, halafu vitu vinaanza kuibuka ibuka, vinaibuka ibuka, kesho yake, maana bado Misri, Farao anakucontrol namna hii, namna hii. Ako na report na remote, asema kamepata kazi, ngoja nione katafika wapi. Kuna watu wanaishi chini ya utawala wa Farao. Farao amewakamata. Farao anasema soma, soma kabisa, soma haya da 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 da, lakini kazi hautapata. Umepata mzee, anakwambia pokea mzee kabisa, lakini watoto hautapata. Zalabada zedibadabada reparadabadia, anakwambia anza biashara, anza kabisa, anza, lakini haitaenda mbali. Ndio maana unapata mtu anaamka hapa anasema, pastor, haunijui. Ni kweli sikujui. There was a time nilikuwa na magari. There was a time nilikuwa na manyumba. There was a time nilikuwa na biashara. There was a time, there was a time, there was a time, there was a... The devil is a liar. Amenyang'anya watu ushahidi, akawaachia ushuhuda. Ndio maana unapata mtu alikuwa muombaji kabisa, kila paradosudu bada anaomba kabisa, mwendo wa kasi anaomba, lakini shetani alivyoona akasema, a hapana, hapana, hii boma yote mimi ndio na control. I'm the controller. Hakuna mtu hapa anafaa kuomba zaidi ya hapo. Inazimwa network ya maombi, inazimwa. Unajaribu kupaza sauti, unabakia na ushuhuda. Hey, pastor, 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 unajua kuna wakati nilikuwa naomba, kuna wakati nilikuwa napanda mlima. Mimi Kendi, kuna wakati nilikuwa I was. Mimi nani alikuwa ananitangulia kuja kanisa? Hakuna. Ni mimi nilikuwa kwanza, lakini shetani amekuachia ushuhuda, amechukua ushahidi. Ndio maana wengine wanajihang, anajua kwa sababu anasema ni mimi nilikuwa na mali na saa hii sina. Hakuna kitu huumiza mtu, iwe mwanaume iwe mwanamke, aliwahi kuwa na mali. Wakati mali zimeondoka, si mtu alikuwa anaomba, si mtu alikuwa anachukua mkopo, si mtu alikuwa ana beg, alafu ajikute mali zimeondoka, aanze kuomba. Huyo mtu hata kujiua anaweza jiua. Akianza kuomba aanze kuambia akisuniwekee 200, niwekee tu 200, umunyime. Asema Mungu, yani mimi nimefika hapa eh? Mimi nimefika hapa. Ulikuwa na kwako, ulikuwa na nyumba yako, ulikuwa na maisha yako, halafu ifike pahali unaanza kuomba sehemu ya kulala. Jamani, kaka blaza, nakuomba unisaidie tu kwa siku mbili nilale. Nakuomba tu kaka blaza, nakuomba. Na bahati mbaya iwe ni mtu ambaye alikuwa hoyehoye, alikuwa chini yako, alikuwa 0.0, Alafu ndio umerudi ile sehemu, yeye ndiye ako juu yako. Unaogopanga kumuomba kama vile kaka mkubwa anaogopa kuomba kaka mdogo. Farao amekuweka Misri. Misri. Kuna wimbo ya Wakongo na ipeni nasema, Farao mtu mubaya aliwatesa wana Israeli. Farao mtu mubaya aliwatesa wana Israeli. Farao Yesu aliwatesa wana Israeli. Farao mtu mubaya sana aliwatesa wana Israeli. Farao mtu mubaya aliwatesa wana Israeli. Farao mtu mubaya sana aliwatesa wana Israeli. Farao mtu mubaya aliwatesa wana Israeli. Mwambie Farao vita vimekwisha. Amen. Mwambie Farao saa imetimia. Ai, Jehova. Watu wako hapo walikuwa na mali, walikuwa na amani, walikuwa mlioana mkiwa vizuri, lakini shetani akasema hapana, hakuna ndoa hapa. Akasema hii biashara haiwezi enda mbali. Ukazani yule mume wa kwanza mliachana ni tatizo, yule mke wa kwanza mliachana ni tatizo, lakini the more umepata mwingine tatizo limeingia, the more umepata mwingine tatizo limeingia, the more umepata mwingine. Hey, umeanza biashara vya kwanza vimeporomoka, ukasema hii si karia yangu, ukaingia ingine vikaporomoka, ukasema sio hii. Utazunguka mpaka lini? Elewa, uko Misri, uko Misri. Ndio maana Bwana akaniambia nenda waambie, nenda waambie saa imetimia, saa imetimia, saa imetimia. Mtu mubaya. Bwana asifiwe. Bwana inuliwe sana. Hata nimemaliza tu, wacha nisaidie watu wawili watatu. Baba Mungu nisaidie. Kala. Let my people go. Let my people go. Let my people go. Shalabadosana. Eramahadosida. Kila hali iliyokukamata ikuachilie. Kila taifa unaloliishi la Kimisri, hali unayoikaa ya Kimisri, naona ukitoka leo. Nasema Bwana akamwambia Musa, na usiku wa leo, usiku wa leo, kila mzao wa kwanza wa nyumba ya Misri nitadili na yeye. Bwana apambane, apambane na maadui zako, apambane na maadui zako. Walio tayari wanaonielewa wanapokea ushindi, wanapokea ushindi, wanapokea ushindi, ushindi wa Mungu, ushindi wa baba yangu, ushindi wa dadi, ushindi wa Jehova, ushindi wa Rafa, ushindi wa Nisi, ushindi wa Yawe, ushindi wa Elohim.
Ushindi wa Eliom, ushindi wako Bwana. Onekana Yesu, onekana Dadi. Ukionekana leo nitashukuru. Ukionekana leo nitakushukuru. Ukionekana leo. Kuna hali tumekaa zimetukalia, tumeshindwa hata tulifanyia nini, tulifanya nini. Kuna watu wako na maswali, walifanya nini ndio wajikute pale wamefika. Chakula chao ni machozi. Hata wengine hawezi sema jana hawakukula, walilala njaa. Wengine hawana kazi, wanateseka, magonjwa yamekita kambi kwenye maisha yao. Yesu wangu saidia, Yesu wangu saidia, Yesu wa baraka saidia. O rabashanda kolia bazia zeparadabadia. Thank you Roho wa Mungu. Asante Bwana majeshi, katika jina la Yesu. Amen. Have a seat. Yesu amenitendea. Jamani ni Yesu, ni Yesu amenitendea.
Yesu amenitendea,
Jamani ni Yesu,
Yesu amenitendea,
jamani ni Yesu.
Yesu amenitendea,
Naomba Jack unishikie gitaa. Ninapenda sana gitaa. Na maana inanipeleka, napendanga sana gitaa. Ni Yesu amenitendea. Ni Yesu amenitendea. Ni Yesu amenitendea. Jamani ni Yesu,
Yesu amenitendea,
jamani ni Yesu,
Yesu amenitendea,
oh ni Yesu,
Yesu amenitendea,
jamani ni Yesu wangu,
Yesu amenitendea,
jamani ni baba wa mimi,
Yesu amenitendea,
jamani ni Yesu,
Yesu amenitendea,
Bwana, jamani ni Yesu wangu, oh
Yesu amenitendea,
jamani ni Yesu wangu. Hii yangu haina shida, ni hizi.
Yesu amenitendea,
Oh, ni Yesu Baba.
Yesu amenitendea.
Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Baba,
Asante,
nimeona wema wako, nimeona fadhili. Inamisha kichwa chako. Baba, nasema
asante.
nimeona wema wako,
Wema wako nimeona fadhili zako Baba, nasema asante. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Baba, nasema asante.
nimeona Baba, asante, asante, wewe ni mwema, asante.
Asante,
Asante, asante, wewe ni mwema.
Asante, mwema, asante, asante, nasema asante.
Oh, nimeona wema wa Baba, nimeona neema yako Baba, nasema asante. Umepigana kwa niaba yangu, umenisaidia msaada mwema Baba, nasema asante. Umepambana kwa niaba yangu, umepigana kwa ajili yangu Baba, sema asante. Nimeona neema, nimeona fadhili zako Baba, nasema
Wema nimeona fadhili zako, nasema asante. Baba, nasema asante. Asante, wewe ni mwema, asante,
oh, sharabaya
asante, nasema asante.
Yesu,
Asante, wewe ni mwema, asante, asante, nasema asante.
asante.
Asante, wewe ni mwema, asante, asante, nasema asante.
Father, we love you, Lord. Speak to us, deliver us, set us free. Tuko miguuni pako, tumekuja mbele zako. Ni sisi Baba, ni sisi Bwana Yesu uliyetufia msalabani ukatukomboa tuliokuwa tumezama kwenye dhambi, tope topeni la dhambi, ukaja ukatuokoa. Ni sisi, ni sisi Bwana, tunaomba msaada wako, na isikuwe tu msaada wetu, iwe hata msaada wa nchi yetu ya Kenya, barani Afrika, kila kona, kila binadamu popote pale alipo Bwana God, tusaidie, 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 tusaidie. Doze, doze, doze. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni, na neno lako kwa kinywa chako halitarudi, litatimiza mapenzi, litatenda alilosema, aliahidi atatenda. Tumainie, aliahidi atatenda.
Tumainie Bwana.
Aliahidi,
Atatenda, tumainie Bwana.
aliahidi,
Atatenda, tumainie Bwana.
alituahidi atatutendea.
Tumainie Bwana.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Piga Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Lo parada sidibana. Bwana asifiwe. Kwa salama. Nakome. Huu ni Mnyarwanda. Urakomeye.
Jesus.
Ndashima Imana.
Kiswahili na kurajifata.
Ni buhoro buhoro. Naelewa kidogo kidogo.
Naelewa kidogo kidogo. Hiyo kidogo ndio naenda kukuongeresha. Juu hata mimi kwa neema ya Bwana Kinyarwanda sikuwa naijua kabisa. Bwana ndiye alinisaidia nikaweza kuikamata kwa mbio. Nimesikia sauti ya Mungu ikinena pamoja nami.
Yes.
Ah, good. Thank you my son. Huu ndio wakati ambayo Mungu anataka kukukumbuka.
Amen.
Kwa sababu ulivyokuja hapa umefika mwisho.
Amen.
Umefika mwisho kwa kona. Kwa kona, yani shida zimekusukuma mpaka kwa kona. Unanielewa?
Yes.
Maana kila kitu yenye unafanya na mikono yako, badala kiinuke kinazama.
Ndio.
Na mimi wacha nikwambie brother, sinanga ubaya na mtu. Mimi wakati mlipokuja,
Jyewe igihe mwaje,
ungeendelea kukuja ule wakati, mungeendelea kukuja ile wakati, mungesaidika.
iyo muza gukomeza kuza mwari kuba mwarafashijwe.
Lakini kwa sababu ninasikia sauti moja ikisema ati mkija ninasemanga mnaletwa hapa na shida. Kwani nyinyi mnakujanga mkiwa mnacheka?
Ariko kubera yuko numva yuko muzangara ko mufite ibibazo,
Wanasema, kuna mmoja alisema
hari umwe muri mwe wavuze yuko muzangara uko mufite ibibazo.
ati nilisema ati wanakujanga ati juu wako na mashida.
Wowe yaravuze ngo muza kubera ko mufite ibibazo.
Kaka brother, hao ati hakuna mwenye anakuja akicheka.
Yes.
Aba bose bazanga nta n'umwe uza ari guseka.
Ni ukweli.
Si tunakuja na mashida zetu.
Yes.
Wakristo, si tunakuja na mashida zetu.
Yes.
Twese tuza dufite ibibazo.
Eh? Lakini huyo mwenye alisema hivyo umwambie
Uwo nguwo wabivuze gutyo umubwire ntazagaruke.
asirudi.
Twararekanye ubu ngubu.
Waliachana na huo mwenye alisema hivyo.
Prophet Samuel Mzigura asirudi.
Twararekanye nare.
Waliachana na huo mwenye alisema hivyo.
Sababu hapa ninasaidia watu wanaokuja na mashida na matatizo.
So ukiona mwenye anacheka ni yule tayari tatizo lake limeondoka. Ni vile hawezi ondoka, anaendelea kukaa hapa chini ya ulinzi.
Kubera yuko aha ngaha hafasha abantu baza bafite ibibazo, ahubwo wa wundi useka niwe ahubwo noneho ufite ibibazo bikomeye cyane.
Sema amen.
Amen.
So akikaa hapa kama udada nikimsaidia apate mume, apate watoto, akiondoka maybe akienda mahali apate ulinzi sawa sawa. Lakini akitaka endelee kulindwa na kila ambacho Mungu amempatia akiendelee kulindwa, akae wapi? So huyu kaka mikono yake, mwambie hivi, mikono yake imeisha.
Amaboko yawe yararangiye.
Moyo wangu, moyo wangu, sifa mupe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mupe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, oh, sifa mupe Yesu.
Sifa mupe Yesu, moyo wangu, moyo wangu, sifa mupe Yesu.
Ako wapi Eunice? Nihesabie watoto wako hapa kwa ibada, watoto wadogo, halafu ende wanunulie juice na mkate wakule, wakae vizuri, ndio waweze kuhudhuria ibada wakiwa vizuri. Hawa ni aje besti? Very nice. Sabie watoto wote, halafu Judy akupe hela uende ushughulikie watoto wakati naendelea kutabiria watu wa Bwana. Sema amen. Na by the way, let me tell you, nimeona nikiwa mlimani Mungu alinipa ufunguo nikuje nifungue maisha ya watu.
Amen.
Ana huyu mwanaume huyu anateseka huyu, au mseme watu wanakuja ti hapa ti hawacheki, hata anateseka. Ngoja nitafikia hapa, utasikia mambo. Hujasikia mambo? Sema amen. Hapa nawaangalia kama haka namna hiyo, ona, utaona tu karangi keupe kazuri, lakini anachopitia yeye ndiye anajua. Kama huyu sahii ukimuuliza atakwambia natamani nikufe. Sema amen. So nimeona na unafanya kazi Gikomba,
Nabonye kora akazi Gikomba.
Maze nk'amezi 2 nta kazi. Niyicariye.
Amemaliza miezi 2 bila kazi.
lakini ulikuwa unafanya Gikomba.
Kwa gukora Gikomba.
Ah, ndiko Kiambu. Saye ndiko Kiambu.
Muulize aliwahi fanya kazi Gikomba? Si ndio? Ndio nataka, ndio nataka kusikia.
Aliwahi. Nibyo ngibyo ashaka kumva.
Sema amen.
Amen.
So Mungu anataka kusimamisha, lakini ukiwa peke yako.
Imana irashaka kukuzamura ariko ari we wenyine.
Na nitasema hata anaweza sema hata huyo mwenzako akiwa hapa ama nana akiwa.
Ashobora kubivuga kandi akabivuga n'iyo nshuti yawe ihari ndetse nishaka izana.
Mungu anataka usimame peke yako.
Imana irashaka kukuzamura ari kuri we wenyine.
Alafu wanaume bwana, si wale wanaume wajaolewa, oh samani, wajaoa. Hawajaoa. Wale wanaume wajaoa, Bwana asifiwe. Wakati unaenda kuchagua mume, mke, angalia vizuri na uombe vizuri, sema vizuri, sababu unaweza patana na mtu badala unawili ufilisike.
Vizuri.
Hamwezi nielewa. Si love is blind. Yaje Harus?
Umuntu ushaka gushaka arebe neza umuntu.
Amen. Life is what?
Ushobora gushaka umuntu
Is blind. We, hizi makaratasi na ziko na nini? Ai. Nakuja hiyo sekta, msijali, mko na haraka niwaachilie mwende nyumbani. Mko sawa niwasaidie. Sikia.
umva,
Kama utakubali nikusaidie, nitakusaidia.
nimba uri bubyemere ngufashe, ndagufasha,
Nitakuombea
ndagusengera,
Mungu akuweke huru
Imana igira ikintu ikora
na upate kazi yako, usimame.
kandi ubone akazi kawe uhagarare.
Kutoka hapo ungoje Mungu akupe the right person of your life.
Kuva aho ngaho utegereze Imana iguhe umuntu wa nyawe w'ubuzima bwawe.
Are you together?
Turi kumwe?
Kabisa.
Yego.
Lakini si kuja na kuondoka, muje muondoke.
Ariko ntago ari ukuza ngo mugende, muze.
Saa ile kimeumana ndio mnasema tukimbie kwa nabii. Mimi wa Kristo.
Cyagiye ibibazo byakomeye ati reka dusubire hahandi.
Wa Kristo, Bwana asifiwe. Kawesti hakuna mganga. Mimi si mganga. Mimi si mchawi.
Ntabwo we ari umurozi,
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
we ni umukozi w'Imana.
So kwa hivyo kukuja kuniuliza ati maisha yangu inaendeleaje, niambie, niambie. Halafu nikishakwambia tena siku ile mashida zitarudi. Hapana. Brother, ukae hapa nikusaidie, sawa? Kaa chini, kaa chini.
Guma hano araza kugufasha.
Finya finya hiyo kitu. Amen. Dada, wacha leo niwasaidie. Wacha leo niwasaidie kutoka kwa moyo kabisa. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mko tayari wasaidie kutoka kwa moyo kabisa? Sister, Bwana asifiwe.
Amina.
Nataka Mungu akusaidie.
Amen.
Sawa? Kitu ya kwanza, Mungu akuondolee madhabahu ya ukoo.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Na muongezeka sauti kadogo hapa ndipo nisikie hiyo amina kama inatoka vizuri. Sema amen.
Amen.
Mungu akuondolee madhabahu ya ukoo.
Amina.
Sikia. Hebu nikumbushe jina mama.
Maureen.
Maureen, thank you. Maureen, madhabahu inakusumbua hayatoki kwa mama yako tu, bali hata mama yako alisambaziwa, na alisambaziwa na mama yake. Leo Mungu atanisaidia kabisa. Baada ya kusambaziwa na mama yake, na hata mama yake mwenyewe alisambaziwa, ndio imeenda, ndio imeenda, ndio imeenda. Ilitoka kwa baba aliyezaa mama ya, sasa niseme shosho yako, ilitoka huko. Hii kitu sikuje vizuri. Huyu si ni guka yako, huyu si ni shosho yako, huyu si ni, sasa tutaanzia hapa. Huyu ni mama yako, sawa?
Ndio.
Huyu ni shosho yako, huyu ndiye mama yake, sawa sawa. Hawa si wameoana? Sasa madhabahu ilitoka kwa boma ya kwa kina guka yule wa ika connect connect connect. Enda uulize, kama ninakwambia maneno sielewi, enda uulize mama yako, muulize shosho yako maisha yake ilikuwa namna gani ya ndoa? Ilikuwa square square, wanaendanga eh? Unajua hivyo?
Eh.
Jesus Christ. So wanaendanga wanafika sehemu fulani, ndoa inapasuka, eh?
Kweli. Kweli.
Hayo ni madhabahu yako kwenu. Kwa hivyo Maureen, leo hata ukiolewa na mzungu hamwezi kaa, mtaachana tu. Leo hata mtu mmeitanishwa, jina lako la pili ni gani?
Jerry.
Je, Jeli ni umeitanishwa na nani?
Jerry. Shosho yangu.
Shosho yako.
Lakini haitwi hivyo yeye.
Sikia, sikia nikueleze. Leo hii hata ukiweka biashara, kesho vinaisha.
Kweli.
Kweli?
Kweli.
Mimi leo nataka niwasaidie ndio mjue ale paradosi benevianosi. Siko hapa mchezo. Sema amen. Nataka nikusaidie ndio ujue kinachokukula kinatokea wapi. So Si wewe mwanangu, wala tabu unayoipitia, you are very innocent. You are suffering. Maureen, I don't know miaka yako, lakini ukweli ni kwamba saa hizi kiwango umefikia cha miaka today, bila kukuficha, unapaswa kuwa neither uko na watoto wawili ama watatu saa hizi tunavyoongea, lakini umecheleweshwa. Eh? It's true. But see what the devil has done. Sasa mtoto kama huyu nikimwambia njoo nikuombee, akae kwa nyumba aseme ha, atagonga miaka 40, agonge 50, agonge that nani 60, 70, tumzike na makaa na tabu. Huyo atazikwa na shida, huyo ataishi. Mwanadamu taishi kwa jina la Yesu. Chochote shetani alikanusha juu ya maisha yako, tunaharibu, tunateketeza kwa jina la Yesu. Kaa chini, nitakusaidia. Enda next. Leo nataka nisaidie kila mtu, bali nitachokea, nitaachia hapo. Simama. Bwana asifiwe sana kijana.
Amen.
Leo mi nataka nikusaidie.
Nisaidie Baba.
There is a spirit ambaye Kain, mtu anaitwa Kain. Unajua mtu anaitwa Kain kwenye Biblia?
Yes.
Unamjua?
Yes.
Ule mtu alihangaika, alizunguka.
Kweli.
Kijana yangu, unajituma bila takuuliza mzazi wako ama dadako, unajituma, lakini hakuna pahali unamalizanga miezi 5 ama 6.
Kweli. Very true.
Unajitahidi sana, unajituma. And let me tell you mama, huyu kijana anapenda Mungu, na huyu kijana amempenda Mungu tena zaidi wakati maisha imemkalia vizuri. Kuna wakati ungemtajia mambo ya Mungu, ilikuwa ni sherehe. Huyu kijana alipiga sherehe kabisa.
Kweli.
Ukweli uongo kijana?
Ukweli, very true.
Mimi leo nataka niwasaidie moja kwa moja. Sijui kama mko hapa ama mumeenda. Unavyoendelea kufurahia kusikiza za wengine na kuja kwako. Hata kama jana ulizini na kuambia mpaka masaa. Ndio hivyo. Na mtu asitoke hapo. Ukiona mtu anatoka, huyo mtu aliroga jana. Sema amen. Uko vizuri kabisa. Si kabisa. Sasa wewe nimekusaidia maneno gani na na. Lakini lazima Mungu atende. Usiogope, sitaji hiyo ingine, mbona unaogopa? Na ukiendelea na nitakutaja, sema amen. Wewe vipi? Sema amen. Ala. Kaa chini. Nakuja hivi line yote nakuja. Huku kote. Huku kote. Huku kote. Na huku ni kama kuna mtu amefanya ile kitu. Ametoa mimba. Nakuja hapo. Namtoanisha sahi sahi. Brother,
Yes.
let me tell you.
Yes.
Nataka, oh my God, huyu baba yake ako wapi? Baba yake huyu ako wapi? Ako nyumbani. Mama, baba yake yuko wapi?
Ako nyumbani.
Ako nyumbani.
Eh.
Munaombaga? Dada, si nimesikia unaombaga. Si usimame niongea na nabii wetu.
Yes.
Unajua huku hii kanisa yetu tukiongea na nabii wetu tunasimama.
Yes.
Si ndio brother?
Kweli.
So hivi mnapoendelea kuomba, ombeni baba.
Amen. Daddy.
Amen.
Yes.
Amen.
Msipoomba vizuri, huyu baba leo ni mgonjwa.
Shindwe.
Utashtukia huyo baba munamzika.
Shindwe katika jina la Yesu.
Shida. Nimekuwa nikiota hivi.
Umekuwa ukiota hivyo?
Hata mimi pia.
Baba kando.
Hata wewe Kaliperandosibedafia.
Yes.
Bwana amenituma kwenye hii jamii kwamba muombe baba sije akaenda.
Amen.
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 Na ninaomba kwa jina la Yesu, hata mama yenu akiwa hapa, zile vita hao wazazi wamepitia, msipitie nyinyi, maana watu wamepitia sana.
Amen. Amen. In Jesus.
Kweli.
Amen.
Sitaogopa kuambia wamepitia, ikafikia pahali hata wakaachana.
Amen. Yes.
Eh?
Yes.
Ya. Mamanga kwa wapi? Akwirire utige kumaka wala naroka kura. Mama kaa chini, sijafikia kwako, kaa chini. Kaa chini dadangu. Mungu akusaidie.
Amen.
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 Na ninataka nikwambie kijana yangu, wasichana ni wazuri, lakini pia ni wabaya.
Yeah. Kweli.
Kata hiyo line.
Yes, sir.
Kata hiyo line.
Kabisa.
Wewe
Kabisa.
ni vitamu kuliko asali, lakini mwishowe vinaua.
Kweli.
Kama kuna mtu amekata ndoto yako, ni mwanadada Mkikuyu. Kwirire utige kumaka mwana ninaroka kurathima. Unanielewa kijana?
Nakuelewa kabisa.
Yeah? Wacha kumpatia matumaini na yeye pia atoe matumaini kwako. Ukisha nyosha mbele, unyoshe mbele, unyoshe mbele, unyoshe mbele, upate hii, ukae vizuri. Omba Mungu akupe mke mzuri. Mke mwema anatoka kwa Bwana, nimemuomba Mungu nangojea mke mwema.
Ngojea mke mwema,
Hiyo siku tutakuja kuimba, huyo ni chaguo lako, chaguo lako, huyo ni chaguo lako,
chaguo lako, chaguo lako,
awe mfupi ni wako tu,
chaguo lako,
awe munene ni chaguo lako tu,
ni chaguo lako,
awe sumbua ni wako tu, pambana kabisa,
chaguo lako,
huyo huyo kabisa.
ni chaguo lako.
Nasikia hizo sauti venye zimenyoka, ni hizo sauti ziogope. Ukizisikia mahali, pita mwendo wa kasi, ni kama umetumwa maji ya kuzima moto. Wadada, amen. Amtoa amina, maana nawachomea. Amen. Nyinyi si wabaya, ni wazuri kabisa. Sema sisi wazuri, ila mnakuwa wepesi kutumika na shetani. Amen. Na tunawapenda. Amen. Maana nyinyi ndio mnatuzaa. Sema amen. Niseme tena. So kwa hivyo Mungu anaenda kubariki. Na leo nataka nikuombee kitu inaitwa the spirit of diversion. Roho ya kukunyang'anya baraka wakati unaiona hivi hivi. Yaani kuna ile spirit mbaya sana. Unaona Musa, jana nilikuwa mlima, nikamwambia mchungaji mwingine, nikamwambia mimi sitaki kuitwa Musa. Musa bwana ameona Kanaani ile tu kama venye naona lili supermarket. Lakini anaambiwa huko hawendi. Na ameteseka hivyo vyote, lakini anaambiwa huko. Kwa hivyo hiyo diversion ikufe kwa jina la Yesu.
Yeah. Amen.
Mungu akusaidie.
Amen.
Otherwise maisha yako ni mazuri sana. Maisha yako ni mazuri sana.
Maisha yako ni mazuri kabisa.
Amen.
Baba, wacha nikuandae mapema. Umeenda ukabarikiwa. Baada ya kubarikiwa ukafika pahali ghafla tu namna hii ukarudi kwa pombe. Mungu asikubali.
Amen.
Upambane kabisa.
Kweli.
Upambane kabisa. Na upambane kabisa. Tamaa ya mwili isikutawale.
Amen.
Kaa chini na Mungu akusaidie. Dadangu simama. Bwana asifiwe.
Amen.
Uko salama kabisa. Unampenda Mungu kabisa.
Amen.
Ah, mama, binti yako anampenda Mungu. Ah, mbinguni tunaenda salama. Lakini hasira.
Yes.
Yes. Very true.
Very yes.
Very. Hasira. Huyu dada ni mweupe kabisa. Jehova, stima ikipotea kama ile ya kwangu ilipotea, huyu anamulika. Sema amen.
Amen.
Lakini hasira,
Yes.
hasara. Kitu kilifanya Musa asiingie Kanaani ni hasira.
Yes.
Lakini kwa wasomaji wa Biblia mnaelewa Musa alikuwa amefikia kiwango cha kuitwa Mungu. Eh? Musa alikuwa amefikia kiwango anaambiwa sasa wewe ni Mungu. Chochote unaweza sema kinafanyika. Haya, ona hawa. Ndio maana Musa angesema chochote kinatendeka. Ndio maana aliitwa ni baba wa mataifa. Kwa hivyo bado Musa ni baba yako. Imagine. Na hasira yake. Zawadi wewe. So hasira ikamfanya asiingie Kanaani. Asiingie. Watu wa hasira hamjambo. Wewe mafanikio yako ni makubwa sana. Lakini hasira inafanya kila kitu inaisha. Alafu watu wa hasira wana regret haraka sana. Lakini kwa sababu ya kiburi kiko ndani yao hawezi omba msamaha. Anakufia ndani. Haujambo.
Sijambo.
Nikiongea hivyo ninasaidia pia. Hapa niko na watu visirani. Oh, hasira. Mwingine anakuambia mimi ukinikanyaga waya mbaya, mimi haki naweza kuonyesha venye. Ai. Kuna dada aliniambianga pale kwa ofisi, akaniambia dadi, wacha nikwambie, mimi sasa anatetemeka, mimi mtu oh, karibu nilete maji nimpunge. Ndio hawa wakijawa na roho pale utashtukia ni sister za Yesu. Oh, rabashanta riba ba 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 ba. Bu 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 ba. Mukanyage anakwambia kasia kuja. Huh? Huh? Hapa. Hapa. Chunga kidogo tu inaweza waka ikuwe ni soko mjinga. Kuna watu pepo mbaya. Hasira ni mbaya. Hasira ni hasara. Sasa imagine jamaa amepewa nguvu na mamlaka na kila kitu kabisa. Halafu kitu kidogo tu imemfanya asiingie. Imagine. Na hata kaburi lake, imagine, halijulikani liko wapi. Imagine. Yani mke wake hakupata fursa ya kuzika mume wake, mtoto wake. Ona venye Kendi anacheka ule. Mungu tu asaidie. Anyway, Jack anajuanga vile anapambana. Sema amen. So imagine mpaka mtoto wake hakupata fursa ya kuzika.
Yaani hasira inaweza kufanya ukapoteza vitu zote. Wadada, Bwana asifiwe. Kasoro huyu, ninakuja, simama tu hivi. Wadada, hasira inaweza fanya ukachoma nyumba yako na kesho ukabakia kuregret. Sasa nilifanya nini? Sasa mbona nikafanya hivi? Sasa mbona nikafanya hivi? Mwingine alikasirika akatoboa toboa TV. Amen. Mwingine alikasirika akabeba virago, akabeba kila kitu, akaenda. Na alipoenda akajikuta kwa nyumba ingine ya mabati. Imagine ulikuwa unaishi nyumba ya mawe, alafu juu ya hasira inakupeleka nyumba ya mabati ati ni hasira. Mimi wacha hiyo hasira kanikulie ndani ya nyumba ya mawe. Wewe, kuna wimbo ya dunia inasema elekeza hivi ndio wasijue ni mimi niliimba. Ona na nyinyi wabaya yake. Mbinguni ya muendi. Mnanyamazisha hizo vitu ndio nisikike. Mwe edit hiyo kitu jamani. Dadangu, hasira mbaya. Sawa? Nipe mkono wako wa kulia. Hii ndio mkono wako wa kulia. Hapa sorry, sichukui nyota. Hatule prophet alichukua nyota yangu. Hapana. Mimi ndio nazirejeshanga. Sema amen. Ni ile tu ninasomanga maisha yako na hii mkono yako. Na hii mkono yako. Huyu mwanao ni mtu wa hela. Unaona hela? Lakini of late zimemkimbia. Eh?
Yes. Ni ukweli.
Wewe kupata hela kweli ulikuwa unasumbuka kweli?
Hapana.
Hela zilikuwa zinafanyaje?
Zilikuwa mingi.
Lakini saa hii
Zimereduce.
zimereduce. Tuombe zifanye nini?
Zipande.
Zirudi tena.
Amen.
Sababu wewe kujidedicate kwa Mungu kabisa, unafahamu kujidedicate. Lakini pia ahimidiwe Mungu.
Amen.
We,
Amen.
hebu nipe high five. Aki Mungu si unaokoanga watu. Ai. Iwe. Sasa uko chache.
Yes.
Mungu asifiwe.
Amina.
Usitoke. Sema amen.
Amina.
Mambo yako nione kwa ofisi, nikurarurie huko.
Amen.
Ndio nione kama kesho naweza rudi. Ninaweza rarua sana na uende kaa umeenda. But Mungu ako na mpango mwema, anataka kufanya kitu kinaitwa restoration.
Amina.
Na hii restoration inakuja kwa upesi sana.
Amen.
Kitu ingine, umewahi fanyia operation?
Watoto wangu wote ni operation.
Watoto wako wote ni operation.
Yes.
Watoto watatu, wawili.
Wawili.
Sasa mimi nakuona mama ya watoto watatu. Huyu watatu ako wapi? Kuna mwenye alitoka bahati nzuri ama mbaya?
Watatu. Bahati mbaya.
Okay, alitoka kwa sababu mimi nakuona mama ya watoto watatu, lakini kwa sababu huyu alitoka, mimi nina uwezo wa kumrudisha.
Sio sahi.
Sio sahi, lakini siku zikikuja aingie, si ndio? Si akisema sio sahi ni kumaanisha tukiendaenda anaweza ingia. Baba, unangoja nini babangu? Lakini huyu mwenye kuweka ninaona na yeye ako na safari mingi, anaendaenda sana.
Baby daddy. Baby daddy.
Mbona anatembea tembea, anaenda, yani si kutembea vibaya, kazi.
Makazi. Yeah.
Unajua tukisema anatembea tembea wengine wako na translation zao. Mshindwe na mawazo yenu mbaya kwa jina la Yesu. Anaendanga kazi. Sema amen. Kaa chini. Lakini ile siku hata Baadaye Yesu ni Bwana. Sema amen. My son, elezea dada yako hapa ni kanisa ndogo lakini liko na power. Sisi hatuna tiles lakini tuko na Mungu. Mambo yetu ni kalakala, ni pole pole. Mama, Bwana asifiwe. Inua mikono yako. Sema Bwana Yesu, ukiniondolea pepo la pressure
Bwana Yesu, ukiniondolea pepo ya presha nitakushukuru.
nitakushukuru. Halafu kuna kesi. Hebu nielezee kuhusu hii kesi. Ni kesi ya shamba. Inaendaje?
Sijui hiyo.
Haujui hiyo? Kuna kesi ya shamba inaenda kuibuka na itakuwa ni kesi ya shamba ya jamii. Unanielewa?
Ya huko, ya huko nyumbani.
Eh?
Kiambu.
Inaenda kuibuka, kama haijaibuka ndio hii naiona.
Oh.
Na mimi siongeangi kitu sijui, naongeanga kitu ninajua. Inaenda kuibuka. So ukuwe tayari na Mungu akutangulie.
Amen.
Si ndio? Na ningeomba, kwa sababu nakuona ukiwa kwa safari ya kurudi nyumbani. Unarudi lini?
Nilikuwa nataka kwenda kesho.
Nilikuwa nakuona ukiwa kwa safari ya kurudi nyumbani. Ninaomba before uende ukuje kuniona hapa kwa ofisi, nikuelezee mambo mbili tatu ya kusaidia hawa watoto wako.
Amen.
Manake mzazi mwema, Biblia inasema kwamba mzazi mwema huacha urithi mwema kwa watoto wake.
Wake. Amen.
Ndio hawa watoto wasio wanaanza hivi, wakifika hapa wanaanza tena, wakifika hapa wanaanza tena, wakifika hapa.
Amen.
Sawa, lakini nitakusaidia. Sitaki kuongea mengi. Nikiongea mengi nitaharibu. Mzee wako Mungu ampiganie na Mungu amsaidie.
Amen.
Unaweza tu mbebea imani, hata kama ni wale wanaonekananga kanisani once per year.
Amen.
Mungu amsaidie. Bebee tu imani anyway, bebee imani kwa sababu kazi yake kuna venye inaenda mguu mmoja. Na nielewa, bebee tu imani angalau Mungu akaweze kumsimamisha tena, because mzee wake ako na roho safi na ako na roho ya kusaidia sana. Hata walikuwa nakosananga juu mzee ana nini sana, Alafu yeye analeta shida. Peana microphone hapa. Huyu hawezi ongea, mama ndiye anaongea vizuri. Si ni ukweli? Wanakosana sababu huyu anamwambia you are too much.
Ndio.
Ndio. Sawa, kaa chini, mkae chini. Simama brother. Niwekee worship moja. Jina la Yesu ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina, nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. Jina la Yesu sema,
Ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
sema, oh, jina lenye uweza ni jina la Yesu, jina lenye mamlaka si jina la Yesu, nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina, nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina.
Jina la Yesu ni ngome yangu, jina
Sema,
Ngome nyingine sina.
Thank you. Thank you. Emmanuel. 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 Bwana asifiwe. Weka mikrofoni hapo. Sema amen nikusikie. Very nice.
Amen, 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 amen.
Sikia. Mungu mwenye rehema. Eh? Mungu mwenye rehema amenituma nikueleze kwamba maisha yako yamekuwa hivi.
Rehema.
Maisha yako yamebadilika namna hii. Unanisikiza?
Yeah.
Baada ya maisha yako kubadilika hivi, kitu cha kwanza Mungu amekubadilishia marafiki. Pili, Mungu amekubadilishia lifestyle, maisha unayoyaishi Mungu ameyabadilisha. Uko tayari nikwambie kitu?
Sema, sema.
Niseme.
Yeah.
Yaani mimi nachukia mtu ananiambia sema. Nimekupa chance ya kuniambia nena nami nabii. Hivyo tu. Ndio nikwambie.
Sema tu.
Sisemi. Pitisha hapa. Yaani mimi wacha nikwambie hata siku ile kwa maongezi ya simu, usiniambie ati sema, maana nalichukulianga kama rudi. Amen. Sasa wewe ukitaka nikunenee baada ya dakika 5 uzihesabu, niambie baba nabii, ongea nami, nena nami, nitakusaidia. Sema amen. Yaani nyinyi watoto wangu mpaka niwafunze kuongea. Sema amen. Haya, haya, nyosha hapa. Mtu wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu amenituma kwako niongee na maisha yako. Kama kuna mtu anaishi maisha ya hapa pale ambaye amepangiwa, wale wachawi umesikia tukipiga piga hapa, unaishi maisha ambayo si ya kwako. Brother, unaishi maisha si ya kwako.
Kweli.
Nyosha mkono wako hapa. Brother, sasa hivi tunavyoongea hauna kazi.
Kweli.
Unasema ni kweli ama la?
Ni ukweli.
Brother, sasa hivi tunavyoongea natafuta jamii karibu na wewe, nashindwa ni gani? What is going on? Hebu simulia kidogo, jamii yako iko wapi?
Jamii yangu iko Busia. Busia.
Busia.
Yeah.
Watoto wako ni wangapi?
Ni wanne.
Mama mmoja.
Hapana.
Yaani mimi nataka twende na wewe mahali utasahau, mimi nitakukumbusha. Hata kama ni mtoto utasahau mahali, mimi nitakwambia mahali mtoto yuko. Sema amen.
Amen.
Ndio maana unaona watu wengi wanakujanga hapa, akienda ndio anasema hey, huyo pastor anaongeanga yote. Ulitaka nibakishe ya nini? Hey, nibakishe ya nini? Nakufichia we nani? Si unataka tuokoke sote twende mbinguni? Umeona nimeingia hapa na mkoba kasoro ya Biblia. Siji hapa kutafuta sadaka na kuja hapa uokoke twende mbinguni. Pea sadaka sawa, usiponipea Mungu anakuona. So umesema watoto wako ni wanne?
Wanne.
Wanne.
Yeah.
Okay. Ni nani huyo ako na watoto wawili?
Huyu alikufa.
Alikufa. So wewe unahesabu wale wako hai.
Yeah.
Mimi nahesabu mpaka waliokufa na wale wenye utasahau. Alafu kisha kati ya hao watu kuna Mganda ndani. Kuna msichana Mganda mumewahi kuwa kwenye mahusiano na yeye.
Yeah.
Eh?
Naam.
Na alienda na mtoto wako.
Mganda kwa ni Mkamba ndio alienda na mtoto.
Eh? Mkamba ndiye alienda na mtoto.
Yeah. Yeah.
Lakini Mganda hakuenda na mtoto.
Yeah.
Uko sure?
Mwisho.
Nauliza ya mwisho, uko sure?
Hakuenda na mtoto?
Kwa wakati alienda hakuwa na mtoto, sijui kama alipata mtoto huko kama sijui sasa. Yeah.
Okay. Kuna pahali naona mtoto kijana ako na kitu kama miaka 5.
Yeah.
Ako wapi mtoto?
Kwa Busia.
Ako Busia.
Yeah.
Sikia. Hapa Nairobi nakaa sehemu inaitwa Kamai.
Yeah, karibu na Kamaya. Yeah.
Kamai.
Yeah, ufiki Kamaya nyuma.
Hapo. Oh, Baba wa mbinguni. Baba wa mbinguni.
Baba wa mbinguni, Baba mbinguni,
Nikuulize, hii nyumba yako imefungwa?
Hapa naishi na mtu. Naishi na mtu tu hapo.
Ndio nakuuliza, kuna wakati imefungwa ama ulifungiwa wapi nyumba of late?
Ni hapo tu penye naishi.
Hapo naishi, mlifungiwa nyumba.
Yeah.
We na huyo mtu.
Yeah.
Huyo mtu ni mwanamke, mwanaume?
Mwanaume.
Mwanaume. Mkafungiwa nyumba.
Yeah.
Lakini hivi karibuni mnaenda kusumbuana na yeye na itabakia umetoka. Unanielewa? Mnaenda kusumbuana na yeye kabisa. Sasa kuna kitu shetani ametupa kwako. Amekunyanyasa. Baada ya kukunyanyasa, akakubakisha. Huyu jamaa alikuwa na tu vitu. Alikuwa na hustle zake huyu. Alikuwa na vitu zake kidogo kidogo.
Kweli.
Lakini leo huyu mzee anazungushwa hivi kama mwewe. Anaenda hivi, anaenda hivi. Huyu anaweza chukua hata siku mbili hajakula.
Kweli kweli.
Maisha ya huyu ni muujiza. So kama hujamuelewa unaweza sema ni omba omba. Maana anaweza kuja kwambie si unisaidie kama miaka moja ni kule kitu pale. Na unaona ni mzee. Sasa muone tu ni wale mikora. Si wote mikora, kuna watu wako genuine, anaumia tu. Anataka tu kitu akule. Maana ametafuta kazi. Ni ile nilikuwa nahubiri pale Misri. Mtu ako Misri. Huyu ako Misri. Farao ana control yeye namna hii. Yana anaishi kama ndege. Mungu wa mbinguni akuondolee hiyo hali kwa jina la Yesu, akupe maisha yako usaidike na utamwona Mungu.
Amina.
Muujiza, maisha yangu ni muujiza.
Maisha yangu ni miujiza, maisha yangu ni miujiza. Kuna kitu cha nisumbua, kuna kitu cha
Kuna kitu chanisumbua, kuna kitu chanisumbua, kuna kitu chanisumbua.
kuna kitu cha nisumbua Baba,
Baba, kuna kitu chanisumbua, kuna kitu chanisumbua, kuna kitu chanisumbua.
maisha yangu yanisumbua,
Baba, maisha yangu yanisumbua, maisha yangu yanisumbua, maisha yangu yanisumbua.
ninaomba unibariki Baba,
Ninaomba unibariki, ninaomba unibariki, ninaomba unibariki,
ninaomba unibariki dadi wangu,
ninaomba unibariki, ninaomba unibariki, ninaomba unibariki.
usiniache nitaumia.
Baba, usiniache nitaumia, usiniache nitaumia, usiniache nitaumia.
Thank you. Bwana asifiwe. Uko salama dada, uko salama. Ubarikiwe dada.
Alioa mpaka kwenu Ukambani. Sasa imagine kuona mwanaume kama huyu analia, si kupenda kwake, ni maisha. Maisha. We dada, Bwana asifiwe.
Amen.
Mwishowe kumaliza kazi ya nyumba ulifanya lini?
Nilifanya mwezi wa 8.
Mwezi wa 8. Ulilipwa kabisa.
Eh.
Sasa nikuulize, Bwana asifiwe. Nini unaguza tumbo yako na mimi ndio naguza? Nini shida iko wapi? Si mimi ndio na scan, nataka kuangalia kama wewe Mluya.
Ah ah.
Nani Mluya kwenu?
Hakuna.
Nani Mluya kwako?
Mluya kwangu. Hakuna.
Hakuna. Hakuna. Umeolewa?
Kitambo lakini. Kitambo.
Kitambo. Ulikuwa umeolewa na nani?
Na Mluya.
Na Mluya. Saitani. Yaani mimi nakuuliza, Yaani unaona nikaa naongea kitu sijui. Ati Pastor wangu nipe sadaka nikuachilie uende. Naona umebeba bag. Ni kama uko tayari kwenda. Oh, uko? Haka. Nipe sadaka basi nikuruhusu kimbie kazini. Hivi. Hawa wanataka confirm. Wanataka ka message. Wanataka ka message. Wewe ubarikiwe. Njoo nikupe mkono wa baraka. Mungu akubariki. Lakini ujue ni leo tu. Nimekusamea leo, utoke kabla ibada yangu haijaisha. Lakini next time enda na amani ya Yesu. Patia mtumishi wa Mungu kasadaka akitoka hapa kule Kangima. Ongea na Joyce umwachie. Wewe ukinidanganya tena hivyo ndivyo nimeenda.
Sawa.
Sawa? So baada ya kuolewa na Mluya mkaachana, alikuachia watoto wangapi?
Mmoja.
Moja. Moja. Ako wapi?
Ako nyumbani.
Kijana?
Ah ah.
Msichana? Sasa sikia. Hapa wametoka wangapi?
Hapa watatu.
Muuaji. Mbona uliwaua?
Sijawahi kuwa.
Ulitoa. Unajua mimi nitakuaibisha hapa na niwaambie wote kenye kilifanyika.
Sijawahi toa mimba.
Sawa tu. Inua mikono yako. Mwambie Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sasa mbona nimebeba nikawa nabeba shida? Unamwambia inua mikono. Inua mikono yako. Sema Bwana Yesu, nisamehe, nihurumie, nitoe kwa shida na matatizo.
Bwana Yesu, nisamehe, nihurumie, nitoe kwa shida na matatizo.
Kuanzia leo niwe huru.
Kuanzia leo niwe huru.
Niwe huru kabisa.
Niwe huru kabisa.
In the name of Jesus. Amen. Wacha akae chini, nitamhudumia baadaye. Kuna kitu nilikuwa nataka nikueleze. Unatafuta kazi.
Nimejaza fomu lakini bado nililipia nusu, bado
Wacha kubeba mikono namna hiyo. Teremusha.
Sawa.
Teremusha mikono namna hiyo. Good. Unatafuta kazi.
Na kazi nimepata lakini pesa ya medical ndo haikuja, so ilifika nusu.
Sababu ninaona unataka kwenda ng'ambo. Unataka kwenda ng'ambo. Kwa zile nchi za matabu. Unajua kwa nini nazitanga za matabu? Kwa sababu wasichana wako huko wanashindanga, wamepiga simu, dadi tuombe, dadi tuombe, dadi tu. Yaani wanaenda wanagonjeka. Unapata mtu tangu aingie kichwa kinauma miaka 2, tumbo linauma miaka 2, anakuja nyumbani hana hata dururu.
Huyu samekuwepo huko, simekuwepo huko. Magonjwa inawapiga iwapigi vibaya sana. Wewe ugonje kangi ni umeombewa kupitia neema. Amen. Shika mkono mwanangu, nimependa ujasiri wako. Juu ya hiyo story na kurudisha huko. Unaenda kwa jina tena, ninakuachilia hivi karibuni, na utasimama pale utuambie kwa heri wewe, katika jina la Yesu. Kesho naenda kujaza makaratasi, urudishiwe passport. Ulirudishiwa? We, mama nisaidie pale. Unajua kitu kama hii inatia huyu moyo, anajua kwamba enyewe hii process inaweza ikaenda vizuri. Eh?
Mara ya kwanza pako na mtu alikuwa ananidanganya, nikampea pesa, akanipeleka hivi hivi hivi, akakuja tukaomba, nikarudishiwa passport.
Yes. Aha. Na ukakuja tukaomba. Aha, ukarudishiwa passport.
Sasa jana nikaenda kwa ule mama alikuwa ananipeleka mara nyingine ya kwanza, nikaenda tena, akaniambia hapa kuna kazi imepatikana na huko sitaki kusema.
Amen. Usiseme.
Huko ni kuzuri kuliko pahali nilikuwa.
Ah.
Sasa kesho akaniambia tutaenda tena town kujaza makaratasi, ningojee miezi 3, alafu
Unaona? Na ulikuwa nchi gani?
nilikuwa Saudia lakini naenda kwingine sasa.
Sasa naenda kwingine. Ubarikiwe ukienda kwingine. Amen. Ni wapi ndiko? Oh, ni hapa. So Mungu ana mpango mwema. Unaenda kufanikiwa na utafaulu. Sawa? Lakini kitu ya kwanza, acha kuongea sana. Kasichana, unaongea. Prrr. Punguza hiyo mdomo. Sawa?
Sawa.
Unaongea uongee kabisa.
Naongea.
Ele. Sawa?
Sawa.
Nyama, maneno yako yanyamazie, maana hujui yako aliye karibu na wewe ni nani na anakuombea aje.
Nyamaza. Sawa. Lakini nilienda huko Saudi Arabia, si mara ya kwanza yangu kusafiri. Niliwahi safiri lakini nikapata lesbian. Bosi nilipata lesbian.
Ukapata boss lesbian, mkawa mnaana naye.
Yeah. Alikuwa ni mwanamke lakini alikuwa anataka mwanaume, lakini mwanaume msichana. Ndio ofisi ikanishughulikia. Nikapelekwa kwa ofisi, kurudi Kenya ilikuwa shida, ilikuwa ngumu sana kurejeshwa Kenya. Ilikuwa process ngumu.
Alikuwa anataka mwanaume msichana.
Kwa contract yangu mara ya kwanza ilikuwa imeandikwa huyo mama ako na watoto watatu.
Oh. Oh.
Lakini nilifika huko Saudi Arabia nikachukuliwa na ofisi, huyo mama akakuja.
Pole pole mwanangu, pole.
Nimekaa na huyo mama miezi 8, alinibaia simu ya Kenya alininyang'anya, nikakuwa na simu. Sasa huyo mama alikuwa mwanaume mwanamke, alikuwa hana bwana, lakini ni mama mwanamke, mwanaume. Anataka nani umweke vidole huku chini.
Jesus Christ.
Na mahali kwenye nilikuwa nimepelekwa, kwa hiyo ofisi ilikuwa Minjuki, mi nilikuwa Jarda, nanio ofisi ilikuwa Minjuki, mi nilikuwa niko huko mahali kutoka Minjuki mpaka kwa hiyo ofisi ilikuwa 33,000 za Kenya. Ndio nifike kwa ofisi, nikaambia ofisi huyu mama hana watoto. Kwanza mara ya kwanza nilimuuliza watoto wako wapi, akanambia huyo mama hana watoto, akanambia watoto watakuja next month. Nikakaa next month ikifika sioni watoto, nyumba ni ghorofa 4. Na letewa chakula na kula. Venye nilimaliza miezi 3 akanambia nisiwahi fanya kazi, nikae kama mwanaume. Aya ako na vitu zake za wanaume. Sasa umweke hizo vitu.
Hey. Unasikia? Imekuwa Akusaidie. Mungu akupiganie. Neema ya Mungu iwe juu yako. Pole, lakini usiongee maneno yako sana ya plans zako. Hayo mengine tutaomba Mungu atakusaidia. Pole sana. Hii ni barua yako.
Hii nimejaziwa fomu ibakisha ngiri 3 ndo nisafiri naenda nchi nyingine.
Yesu salama.
Salama, shike mkono.
Mkono nisizame wimbi.
Nikapelekwa polisi, polisi nikapigia ofisi, ofisi ikakataa kushika simu, nikapigia polisi, polisi wakakuja wakamuuliza madamu ya msichana problem, nikamwambia madamu mavi mushkila madamu, wakanishika wakamshika madamu, wakanipeleka polisi. Kupeleka polisi, nilikuwa nimechukua video kwa hiyo simu yenye nilikuwa nayo Kenya. Huyo mama akaambiwa, huyo polisi mwenye alinishika alikuwa Mjerumani. Huyu mama akakuja na pesa za huko za Saudi akamlipa huyo polisi. Huyo polisi mkubwa akaniuliza where from, nikamwambia Kenya. Akanambia Kenya, Muslim, nikamwambia ya Muslim. Akanambia ni swali mara tatu. Sasa uzuri ilikuwa nafundishwa na demu mwingine Muislamu, nikaswali, akawapigia polisi sasa nikaa na swali, lakini nilikuwa nainama chini hivi, naenda kabisa mpaka chini, alafu nainuka, lakini si swali na mimi naomba tu Mungu, lakini nainuka nikisimama.
Hey, ukaswali namna gani?
Akanambia you are Muslim.
Hey, we, it is good also kusoma hizi vitu.
Akanambia mimi nikainama, nikainama, nikiinama, nikiinama, nikiinama. Akanambia you are Muslim? Nikamwambia yeah. You Christian? Nikamwambia no, mafi mushkila Christian, no Muslim. No Muslim. Akanambia kamwambia madamu problem madamu, nikamwambia madamu mafi mushkila.
Ukajikana Yesu.
Akapigia gari ya polisi ikakuja ikanibeba, nikaregeshwa deportation kwa serikali ya Kenya.
Oh.
Huyo madamu akaambiwa you are mashagala. No, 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 shagala mavi mushkila Kenya. Shagala.
Oh, hiyo ni kusema nini?
Akaambiwa huyo msichana asitaki tena arudi kwa hiyo nyumba, mimi mwenyewe nimuregeshe.
Na nasikianga apostle akiongea hivyo mashakala mashakala. Kwa hivyo apostle anaweza faulu akienda huko. Anaongeanga ndimi za mashakala za mashakala.
Akapigia nanio serikali ya Kenya, akaambiwa kuna msichana anaitwa fulani wa fulani anafaa aregeshwe kwa ofisi. Nikaregeshwa, nikapelekwa deportation.
Ndio ukarejeshwa ukarudi
Nikaregeshwa deportation, kuregeshwa deportation, akanifuata nyuma na gari akinibembeleza, alinipea 200,000 za Kenya, lakini mimi nikakataa, nikamwambia sitaki.
za Kenya. Ukazikataa. Sungechukua ona huyu.
Alikuwa mimi nikakataa, nikamwambia nataka
Ungechukua mwambie shakala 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 shakala. Ingekuwa Maureen. Ange unaona? Wakwitu. Mungu akutetee na akupiganie kwa jina la Yesu, nitakuombea. Utakuwa salama. Amen. Ama ingekuwa huyo huyo huyo. Ngoja niulize swali hapa. Wewe kaa chini dada. Ingekuwa ungefanya aje? Ye na ye.
Hapana.
Ongea ukweli. Aibisa shetani. Bwana asifiwe. So may God help you. I want to pray about your stomach na hii breast zako. Mungu akulinde because there is something ambayo inakaa ni kama ni kiti narushwa na inakaanga inarushwa after some time. Unaweza sikia umeachiliwa like 4 months to 3 months, hiyo kitu irudi tena. I pray in the name of Jesus, Mungu akuweke huru. Halafu kisha nataka nikuombee kibali, favor. You receive the favor.
Because ukishapata favor, Maureen, utapata kazi haraka sana.
Amen.
Aki, kibali tu peke yake. Ukipata tu. So kwa hivyo kitu taomba sana, pray to God to give you favor only. Have a seat. We vipi, Bwana asifiwe. So wengine wamebaki, nataka niwaguzaguze nikienda sababu masaa. Amen. Amen. Haya, Bwana asifiwe.
Amen.
Uko salama kabisa?
Sana. Eh,
Kwenye jamii yenu nani Muislamu?
Kuna.
Hakuna. Hakuna Muislamu. Hivi karibuni mzee ambaye mumezaa naye mtoto anaenda kuturn kuwa Muslim.
Sijajua.
Na kisha kuwa haujajua, si mimi nakueleza. Unajua I'm here to open your mind. Akishakuwa Muislamu atataka huyo mtoto akuwe Muislamu, ataka wewe pia udivert, na pia ule mwingine pia divert. Usikubali. Na mbinu ya kutokubali, anza kuomba against. Kuanzia saa hii anza kuomba against. Amen.
Amen.
Secondly, Mungu akusaidie upate kazi.
Amen.
Sawa? Upate kazi. Maana yake naona ndani ya moyo wako unasema mimi nimechoka kumuomba, nimechoka kumtegemea.
Amen.
As we talk right now, tunavyoongea, huyu mzee ako na njama ya kuwaacha aende.
Hata alishatuacha. Alituacha.
Aliwaacha. Kai mwadhani. Ni kwa dhira. Kumeharibika. Ameenda. So huyu ako kwako. Mzee amekuacha ameenda. Oi madhani. Yaani lakini wazee wanyama wengine si wote, juu sisi tumebarikiwa. Sema amen. Gai. Sasa unazalisha msichana wa wenyewe. Saila ameshazaa, amekuzalia, unamtupa, unamwacha ateseke na mama yake, na mama mwenyewe hana kazi. Oi mwadhani. Lakini Mungu anaenda kuwasaidia. Usilie mamangu. Mungu anaenda kuwasaidia. Mungu atawasaidia. Kuna kiboko anaenda kupigwa akae kwa nyumba, na akiwa kwa nyumba atakuita atuende kumsaidia. Tukabie. Usiende, wacha nyang'ao iumie. Sasa unazalisha mtu halafu na muacha. Huyu mzee ameenda. Pole sana, pole mwanangu, kaa chini nitakusaidia. Mama, Mungu akupe kazi. Mungu akusaidie. Na Mungu akubadilishie maisha. Sababu uko na kilio ndani ya moyo wako. Sasa wacheni niwaonyeshe kitu kimoja. Mnaona huyu mama? Mumwangalie kila mtu. Mnaona huyu mama? Huyu mama, nikuulize swali. Ako na huyu kwake. Ako na huyo mwingine kwake. Ako na maisha yake. Ako na mjukuu. Ako na nini? Huyu hata ukimwambia mfano tu, usinipate vibaya mama. Huyu hata ukimwambia ile benki itavunjwa kesho, ukue kwenye msafara watu tunaenda kuvunja tupate hela, ataenda, ataenda. Ni kupenda kwake. Bwana asifiwe. So kuna maisha inaweza sababisha ujikute katika sehemu fulani ambayo wewe haupendi. I pray in the name of Jesus, Mungu wa mbinguni hata ruhusu ujikute pahali pabaya. Mungu akusaidie.
Amen.
Lakini hivi karibuni Mungu anakupa hela, weka biashara.
Amen.
Oh, Jack ubarikiwe. Sometimes unanikasirisha, sometimes unanifurahisha. Yaani wewe. Maureen, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Habari ya kutoka Sunday.
Mambo inaendelea kuwa mzuri.
Mungu mambo yanaendelea kuwa mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri.
Na sasa mbona tukiwaita mtoe ushuhuda mtoi? Amen. Wewe mbona tukiwaita mtoe ushuhuda mtoi? Kwa hivyo maneno imeanza kuendelea mzuri. Mzee ameanza kulainika.
Ndio.
Eh? Ameanza kurudi namna hii namna hii namna hii. So nimalizane na yeye kabisa leo. Lakini kwanza pata kazi. Na ukipata kazi usipandishe kiburi juu. Endelea kuwa shingo. Kuna wanawake wakipata kazi ndio wanakuwa kichwa. Yaani akishapata kazi anataka kuwe kichwa. Anaona mzee ni nyang'ao. My friend, Mungu anaweza kukushukisha tu shua. Mungu akupe kazi.
Amen.
Na utafute sadaka we na dada yako. Ako wapi dada yako? Sijui. Mtafute sadaka. Oh, ndio hii. Haya, leta. Harakisha sana.
Achukue hatua ya kusomesha watoto.
Hii ni ya kufanya nini?
Akubali kupeleka watoto shule.
Hii bado. Fanya maneno. Ya. Wewe unacheza na future ya watoto. Nimemaliza huko. Jipangange ni kukujanga. Twende hapa. Mama mkubwa, Bwana asifiwe. Mzee ako wapi?
Alienda kazi.
Eh?
Alienda kazi.
Alienda kazi. Sasa sikia. Mungu ana mpango mwema na wewe. Lakini kuna upepo uko hapa mbele. Upepo. Huu upepo uko hapa mbele unaenda kukuja kupigana na wewe, na utapigana na wewe kukutoa kwa ndoa yako. Are you getting? Kitu kingine mimi nataka nikuibie siri mwanadada, mwanamke. Wacha nikuite mwanamke kwa sababu wewe ni mke ya mume. Sawa? Unaona wanaume hapa nje wanapendanga mwanamke akiwa kwake. Nimesemaje?
Napendanga mwanamke akiwa kwa
Good. Thank you. Ukishatoka unakuwa cabbage. Unakuwa nini?
cabbage.
So choose kuwa cabbage
Igũrũ
ama uchoose kukaa kwako.
rĩrĩa
Umenielewa? Umenielewa? Na unielewe zaidi. Unanielewa zaidi?
gĩaku nĩgĩgũkinyĩire. Kũnyamarĩka
So hao wanapita hivyo anaku wewe funga masikio, angalia kwako. Kama ni kubaya ni kwako, kama ni kuzuri ni kwa nani?
Kwangu.
Mambo naongea unayaelewa ama uyaelewi?
Naelewa.
Kabisa.
Rĩrĩa wĩigue
Very nice. Kama ni kunipenda unipende kabisa, kama ni kunichukia unichukie, lakini lazima nisaidie mtoto wa good.
ũrĩre kĩbarĩ gĩaku we wĩtware. Nawe ugaga igũrũ rĩrĩa gũkirĩire.
Na hapo nielekeze hiyo mic, nini kamera huko.